He became Man United manager.
Hapana. Carrick kumebadilisha maisha yangu sana. Mimi sikuwa nimezoea hivi. Points. Hii inakuja home. Hata tukue wapi sasa? Hataki kujua tuko wapi.
Benjamin Sesko cameo. Benjamin Sesko cameo.
Yes.
Imekuwaje?
Benjamin Sesko pia pimwe. Tan gani yeye tana labda anakuwa goalkeeper.
Ametan makadhani ameuza.
Angeua goalkeeper tungesema nini zaidi? Angevunja kichwa goalkeeper zaidi tungesema tungekuwa na kesi zaidi hiyo game ingekuwa imeisha. Unaona vitu vinafanya zaidi? Maadui hata wajaka wanafunga na 92, 93 na nusu. Tushaamuka tena, yani sisi hatukai. Unakumbuka Arsenal? Arsenal wali celebrate dakika 85. 86 na 50. Ni dancing style tu.
Matheus Cunha.
Ni Cunha.
Leo pia tumeona amedance.
Nakwambia kila game atakuwa na dancing style. Naona leo amepiga burukanga. Next ni kama atapiga iani ile.
Wewe, Buruka imefikaje huko juu?
Ana watch. Kumbe ni
Oh, ana watch vitu zako.
Ana watch sasa.
Mambo yako sahihi.
Umeona vile anafanya? Kama nani alikuwa anajua papanga leo, wewe unadhani alikuwa anajua aje?
Ni mapanga letu.
Kama Martinez alikuwa anajua style ya mapanga leo.
Ni kama siku hizi wameanza kukuwatch.
Ha?
Ni kama siku hizi
Watch vitu zetu sahihi. Sahihi Cunha anaenda kukaa chini tatu nikipiga Tottenham. Dancing style gani itakuwa tamu?
Itabidi sasa uweke dancing style pale TikTok.
Ingine naenda kutoa Naenda kutoa dancing style ingine.
Na Instagram. Utoe hiyo kitu mapema.
Cunha aanze ku train hiyo. Juma bao zinakuja next. Nasikia ni Tottenham. Hao ndio wametuzoea kwa hii Premier League. Hao tutapiga tuue. Hawa tutapiga tumalize.
Michael Carrick has never lost any game since he became Man United manager.
Yes. Hapana. Carrick kumebadilisha maisha yangu sana. Mimi sikuwa nimezoea hivi. Sikuwa nimezoea Carrick hivi. Wewe umezoea Carrick hivi. Upige Man City, upige Hapana Carrick.
Sasa ulimzoea wapi? Ni games tatu tu.
Sasa tatu na umepiga number 1, upige number 2, upige wenye wanataka kufuata.
Anangoja tu Aston Villa.
Si Aston Villa imebakisha nayo.
Na wamepigwa by the way.
Hao watapigwa. Manchester hii kulose labda interest peke yake na weight. Twende gym.
Na interest ni ya? Interest ni
Mambo ya bank, unajua sisi tuna transact vitu mingi sasa hii. Mambo ya banking nini? Sasa hii alafu weight.
Wakisikia
Sasa hii ni mbaya. Itabidi tumeingia tu gym mazee.
Mafoso bado tuwapia nini?
Ai bwana, sasa hii Manchester maisha. Manchester maisha. Musi expect kupigwa rahisi sasa hii. Musi expect kupigwa mapema. Ati haraka haraka sasa hii. Sasa hii Manchester United inapea maadui furaha, inatoa kwa mdomo yako.
Uko sure?
You lose Arsenal. Leo si Fulham imefanyika hivyo. Si mafans wa Chelsea kumbe walikuwa tunasema wako na sisi. Nimeona huko juu akida.
By the way, Chelsea United.
Bao ya tutu.
Chelsea United.
Tutawaacha mbele hapa.
Next match in the Carabao Cup.
Kuna venye tunaenda kuwaacha.
Next match in the Carabao Cup.
Tuna support hii peke yake. Naona wakiendelea hivi nimeona wame celebrate sana. Tutaachana wao.
Sasa ni Carrick ball ndio inakula na Liam. Tu ligi yenu.
Man United. Wamepiga Fulham pale 3-2.
Yes.
Hiyo game ilikuwaje?
Huyo ni twin wangu. Manchester United, Chelsea ikishinda lazima Manchester United ashinde. Tulishinda 3-2 au pia wakashinda 3-2. So nilijua sisi tukishinda tuko on. Sasa ni Carrick ball ndio inakula na Liam. So hiyo siku ni ndio siku shangaa, siko sawa. Alafu uone tumepiga ma comeback. Iko tu sawa.
Mnafunga kwanza, oh nyinyi mlifunga kwanza mbili.
Alafu tukarudisha.
Huyo mwingine naye amefunga zake mbili.
Amefunga kwanza alafu zikarudiwa alafu akarudia tena.
Hii kitabu ya Carrick na Liam, unadhani kitabu ni ya nani?
Hii kitabu naona ni ya Liam. Juu Liam ndiye alianza. Liam ndiye alianza hii kitabu, sijui ni kitabu imebeba mambo gani. Iko na secret zake pale.
Nasikia kila watu wa Man United wanasema ni ya Carrick. Carrick akianza anashinda, Arsenal Chelsea wanakuja wanashinda.
Hii kitabu ni ya Liam. Juu Liam ndiye alianza kuwin jana. Aliandika 3-2 then akaitupa pale.
Hii story haijaanza jana, imeanza kitambo tangu ile Man City, Arsenal. Kitabu ni ya nani?
Kitabu naona ni ya Liam. Professor, si professor ndiye ako na vitabu.
Ameichora mwenyewe.
Si ameichora yeye ndiye ameinvent hiyo kitabu ako nayo pale. Sasa ni mami wani, tuliwaambia Liam akifika watu watalia, si watu wameanza kulia sasa hii. Yeah, so pale hata tulipiga full West Ham. Man U akapiga Fulham.
Oh.
Zote ni ham ham. Zote tulikuwa na ham nazo.
Muliham the Hammers.
Tuliham the Hammers wakaham Fulham, yani tulikuwa na ham nazo zote.
Hey, tukupeleke studio nini?
Ai. Mimi ni msanii mazee. Mimi ni msanii.
Nipe prediction yako ya top 4 basi juu unaona saizi Man United wa confirm, Chelsea wa confirm, Arsenal pale wako consistent, Man City ndio hiyo wameshindwa kupiga Tottenham. Nipe prediction yako ya top 4.
Arsenal number 1.
Aston Villa pia sasa wamepigwa pale na Brentford.
Aston Villa hata huyu hatutegemei, ndio maana ni timu ndogo. Arsenal number 1, number 2 Chelsea, number 3 Manchester United.
Namba 4 wajipange. Wajipange.
Mwenye anataka achukue.
Mwenye anataka achukue.
Umesema Champions League next season wewe na ndugu yako.
Mimi na ndugu yangu. Tunafika finali Champions League. Alafu sasa tutaamua kitabu ni ya nani sasa. Hapo ndio tutaamua kitabu ni ya nani.
Man United inacheza poa sana. Mimi hata sidhani kama hii ni Man United.
How does a narrative created by fans affect the performance of Arsenal players?
Bro, mimi na wewe tunajua vizuri sana. Football is about emotions. And when you start dealing with ukichezea mtu na ile psychology, because hata our football players pia they watch what is posted online.
So umesema wana watch Masagara sana.
Bro, kwani unataka kuniambia wani watch? They also But you see, We do not have the such much negativity.
So wewe you don't banter, you don't banter your team. Wana watch sio Chelsea sana. Wako banter.
No. Wana watch whoever they are watching. But what I'm saying is this: what these other pundits wanajaribu kufanya na opponent fans ni ku create hiyo mentality kwa players wetu, but unfortunately, bro, it's not working.
Hiyo, I think Wana kwa fans ama kwa players?
It's not working. This is the point. Kwa players, not fans, kwa players. But unfortunately, it is not working. So far we are winning. Games zinakaa ni kama hatushindi, bado tunaenda tunashinda, which is the most important thing. Sasa tuko 6 points on top of that Premier League table na najua inawauma, especially fans wa Manchester United, fans wa Liverpool, fans wa Chelsea.
Unajua inawauma lakini you can't just prove it.
No, I can't just prove it and we can see it the way they are talking.
Oh, you can prove it.
Mimi nakwambia hivi, enda saa hii fungua. Si umesema Masagara hapo? Enda uangalie kama ongei kuhusu Arsenal kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umesema CEO wa Chelsea hapo. Enda uangalie kama saa hii si brother na Masagara.
Tuangalilieni hapo bwana.
Uende uangalie kama saa hii si brother na Masagara ati wanashinda wanashinda wanashinda, walikuwa na support mpaka Manchester City leo. Sasa imeenda imekaa mbaya side yao. Just go and check. Bana, watu wa Manchester United na mafans wa Chelsea, kazi yao kuanzia asubuhi wakiamuka mpaka jioni. Arsenal hey, Arsenal bla, Arsenal bottlers, Arsenal bla bla bla. Na hiyo ndio kitu tunasema tunataka tumalize hii season ndio mkose kitu ya kuongelelea next season. Kina Master Vibes. Master Vibes akiamuka asubuhi mpaka jioni. Ati nataka sasa niwaambie kitu yenye imebaki sijui nini. We know bana, tunajua vitu wanafanyanga.
Lately, we've seen Man United and Chelsea winning their matches. Yeah? They have been very consistent. Yeah? Chelsea have won 5 out of their 5 last matches.
Yes.
Man United have won 3 out of their 3 matches that they played. Yeah? What do you think about those two teams?
I'd be honest with you. Liam Rosenior has landed at Chelsea, and Carrick has also landed at Man United.
Yes.
Man United inacheza poa sana. Mimi hata sidhani kama hii ni Man United. Had you had Carrick pengine maybe season ikianza, mngekuwa in a very good position ya kuwin hii Premier League. In as much as it's still open. But unajua you depend on other teams losing. Na ukiangalia pia Chelsea, Chelsea wamecheza poa sana the last 5 matches wamecheza. They are winning their matches and they are playing with confidence. Alafu pia players wanaenda kucheza pale hivi wanaenda kucheza na roho moja na roho safi. Ule coach wao Rosenior amefanya ni kama wana belong kwa team. Anawaambia endeni mjibambe, enjoy. Na wameenda wanafunga mabao. Ukiangalia pia Man United pia wanajituma mbaya sana. Mimi hata si imagine at Sesko anaweza funga bao na hiyo confidence. Bruno Fernandes mwenye alikuwa amepotea kiasi amerudi.
Assist
Na unajua kitu moja nimekuwa nikisema as much as I'm an Arsenal fan, Bruno Fernandes alikuwa amepotezwa sana. Hiyo kwenda kucheza huko sometimes kama number 6 ana drop sana, ilikuwa ina limit sana. But sasa hii the fact that anapatiwa open role, unaweza angalia hata wewe mwenyewe uone at least wanafunga funga mabao.
Mimi kufeel. Una expect ni feel vizuri. Hawa maragoli kama wamepiga mtu. Asante Mungu.
Man United adui yako.
Man U ichunguzwe.
Washapiga Fulham 3-2.
Man U na FC Leopard ichunguzwe, hao ndio wenye walinini.
Walikuwa nini?
Ile tochi jazima.
Tochi gani tena? Una vile haja maanisha piga mtu.
Mimi kufeel. Una expect ni feel vizuri. Hawa maragoli kama wamepiga mtu. Sija feel poa.
Mbona unaitaka watu wa Man U maragoli?
Ni wengi wanu wa huko, wala Chelsea ni ya Wakisii.
Na watu
Anyway, hiyo bao imeniuma. Imeniuma. Nimeona Masagara ule ameruka juu ya meza. Imeniuma.
Mwenye Man United ilipigwa comeback game ikakuwa 2-2. Niliona ukipiga kelele mingi sana.
Bro, I was very happy. I was very very happy kwa sababu Fulham ni watoto ya Arsenal. Smith Rowe. Ile Iwobi. Wako wengi bro.
Wenye bao ya tatu ilifungwa.
Nimeniuma. Ujaona nikipepetwa huku nje nilikuwa nimefail.
Nani amekupepeta?
Mtu wa Liverpool.
Utasemaje now that Manisha piga isha win game yake vizuri?
Nenda ununue jezi original wewe. Wacha kubishana mimi nimevaa leso. Hey, yes.
Endelea.
Yes.
Now that Manisha shinda, utasemaje?
Anyway, game imekuwa fine. Man U wako on. Nimefurahia game yao.
Sema wako on.
Wako on. Kama ni tamu saa zingine pia mimi ni binadamu.
Umesema umesalimu amri.
Ah, sio kusalimu. Nimesabiki tu kusupport kidogo. Man U wako on. Yes.
Bana tujazoea hii Carrick. Au Carrick pia hapana.
Kevin Masagara.
Yes.
First of all, congratulations.
Yes.
Man United imepiga pale Fulham 3-2.
Game sisi sasa nakwambia ligi ilisha kitambo. Sasa ni revision tunafanya sasa hii.
Points zote tuko nazo.
Kama ligi ilisha inamaanisha Arsenal washabeba.
Si hapana, wapi?
Kama ilisha si wako juu.
Si Man City walibeba, alafu Manchester wakatoa namba 2, sasa namba 3. Game iliisha hivyo. Nataka niwaambie mtulie sasa hii. Sasa hii Manchester ya sasa hii. Bana tujazoea hii Carrick. Au Carrick pia hapana. Upige Arsenal.
Amechange life yako sana.
At number 1. Upige Man City. Wiki moja. Upige Tottenham, Fulham. Nasikia next kwa Tottenham. Sasa hizo win zote sasa unadhani makocha wengine
Kama wewe ni mnoma, create content ya Tottenham leo post basi.
Sasa mimi nataka niwaambie Tottenham sasa inaweza piga nani zaidi? Mimi kitu nilikuwa nasema badala ya kupoteza fare, mara kupanda ndege, mara bus, sio mara wapewe chakula. Watume tu points.
Tulisikia ukisema hivyo against Arsenal.
Nilisema hivyo.
Mkaipiga.
Watume points. Sasa hii unatuma tu points, kama ni mbao unatuma points.
Man United Fulham.
Yes.
Hiyo game imekuwaje sasa?
Game imekuwa tamu mazee. Mimi kitu ilifanya hata Fulham kurudi kwa game ni kutoka Casemiro. Unajua tulikuwa tuna maintain. Tunataka kutoka Casemiro kidogo juu tuko na games mingi. So tuko na Tottenham next, tuko na Fulham nini West Ham. Nini sasa tunataka ku lose game. Ni kutoa mtu kidogo apumzike tulete mwingine. Umeona Casemiro ametoka hivi ndio wakati.
Casemiro with a goal and assist, eh?
Yes.
Unasemaje about that?
Ah, huyo unajua godfather of midfield. Hakuna kama yeye sasa. Hakuna kama yeye.
And the guy is going
Mwenye haina bana, tunasema tunaweza kaa chini. Sisi ni watu wangu.
Umesema after World Cup.
Kaa chini na Casemiro tuongee na yeye, tuambie usikae tulia. Tunakuongeza kitu.
Tuseme saizi Casemiro aumie for the rest of the season. Itakuwaje?
Ah, hiyo inaitaka mbaya. Huyo ameshika hiyo namba hiyo. Yeye na Bruno Fernandes. Bruno anashikwa maana anasema weka chini, anasema hapana sikai chini. Masaa si ya kukaa chini, sema masaa ni ya kuweka vitu ndani.
Another assist
Masaa ni ya vitu kukua ndani. Si ile ingekuwa fall. Juu anashikwa anasema muniache. Nataka kupeana assist Assist number 12.
Hata wewe uniache sasa.
Ah, hapana, Bruno pia apimwe kila
Do you think that this season anaenda kuchukua top assister?
Kwani nani anaweza shinda?
Inaitwa the best playmaker.
Nani anaweza shinda huyo Bruno Fernandes?
Ni Odegaard.
Toa huyo. Hiyo debate ilisha, ilipita na wakati, ilipita na maji. Debate ya Odegaard na Bruno ilipita, hata uliza mafans wa Arsenal sasa hivi, fan wa Arsenal uliza hapo, leta hapo. Bruno au Odegaard, atakwambia tu Bruno. Atakwambia tu Bruno. Hiyo ilisha kitambo, ilipita na wakati. Sasa hii Manchester United sasa hii. Hai ku lose namna.
Man United went 2-0 up.
Yes.
Wakako very comfortable, ukako very comfortable.
Ikakuwa sawa kabisa.
And then Fulham wakafanya ile kitu.
Ah, unajua sasa acha kwambie hapo namba 6. Hatukuwa na mtu wa kuhold vizuri.
Na Ugarte?
Ugarte ako sawa ndio, lakini huwezi linganisha Ugarte na Casemiro. Hata wewe unajua vizuri. Casemiro kuna class yake. Ule kijana wa Champions League. Ule ako na class yake.
Five times, eh?
Amecheza na the GOAT. So ni mtu unajua kuna tactics zingine jiko juu sana. So venye ametoka tu hivi ndio maana acha nikwambie. Game zote tunatoanga Casemiro hivi. Lazima unakumbuka Brighton? Ilikuwa 3-0, unakumbuka?
Yeah.
Wakafunga 3-2, karibu waweke 3-3, unakumbuka? Acha nikwambie Casemiro ndio anachukika hiyo midfield. Lakini sasa ni sawa, sisi tunataka tu W. Ni 3 points tu ndani ya bag.
Wasichana sitaki. Ya, wasichana wamenihangaisha.
Sasa utaambia mafans wa Man United nini juu washashinda sasa?
Mafans wa Manchester, acha niwaambie. Kwani nani hataki kubeba kikombe? Nani hataki? Tunakuja na tunabeba hii. Hii ni yetu. Keli hii tunabeba bana, tunaweza beba hii.
Mnabeba nini?
Watoto wa ai tumejaa mbaya.
Hizi points kidogo hizi.
Saa hii unajua saa hii Mungu ananipea furaha mara mbili.
41 points.
FC Leopard na Man U. Ni mimi wasichana sitaki. Ya, wasichana wamenihangaisha. Sitaki wasichana.
Hutaki madem.
If you are a lady out here, go search for money. Mimi natafuta Man U na FC. Yeah.
Sasa the Chelsea United.
Ukiona ibaji World Champions.
Utasemaje about
Sisi ni mandugu. Chelsea United.
Chelsea United.
Tuko tu hapa hapa.
Okay.
Pole pole tu.
Can you give me your top 4 Premier League prediction by the end of the season?
Top 4 predictions.
Yes.
Ya kwanza City. Arsenal one season.
City,
Ya pili Arsenal.
Arsenal.
Number 3 Chelsea.
Number 4?
Kubwa. Number 4 Nampea United.
Man United.
United.
So Chelsea United.
Chelsea United.
Can you give me your top 4 prediction for the Premier League by the end of the season?
Number 1.
Yes.
Manchester United.
Number 2?
Number 2, Chelsea. Wakijaribu sana. Number 3, Arsenal. Alafu tufunge na Liverpool.
Na Liverpool. Chelsea nimesikia mahali kweli?
Chelsea number 2 wakijaribu.
So ni Chelsea United, Man United au Chelsea?
Man U alafu Chelsea.
Who is the best player at Man United right now?
Mbeumo.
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 Bryan Mbeumo.
Yeah.
Okay. Who is the best player at Chelsea right now?
Naona vile ni baridi. Naona vile baridi.
Kuna jua.
Kuna jua lakini ni baridi. Cold Palmer.
Ai. Tuambaje fans wa Chelsea?
Fans wa Chelsea, hii season, next season ni yetu. Acha hii season tu tuna reset.
Unapatia Man United hii season alafu next season yenu.
Sipe United. United wako nyuma yetu. Si hao ni mabibi zetu. Wako tu hapa nyuma. Season Man U si ni mabibi wanakuwa nyuma. Behind every successful man there's a woman.
But at the moment Man U iko mbele, Chelsea iko nyuma. Sasa uko sawa. A message to the Man United fans.
Watu wa Manchester bado tuko holiday. After ile game ya juzi.
Hizo games mbili za juzi. Man United na nini, Man City na Arsenal.
Man City na Arsenal.
Okay.
Yeah.
Sasa.